Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV na hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunakwenda kutizama michezo siku hii ya leo. Kama bado hujaungana na sisi, hakikisha basi unaungana nasi hivi sasa ili kusudi tuweze kuyatizama yale ya kimichezo, ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu, pamoja sana, au sio? Yes, mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya kwanza. Unajua katika historia ya Yanga msimu huu ndio baada ya miaka 25 ndio imeweza kuingia makundi. Imagine miaka 25 kwa mara kwanza Dar es Salaam Young Africans wanaingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Hii ni historia ambayo imevunjwa ama rekodi nyingine imewekwa kwa Yanga hii mpya ya Engineer Hersi. Lakini pia kwa mara ya kwanza Yanga wanaweka rekodi ya kushinda mechi ya kwanza kwenye Champions League. Yani hii ndo mechi ya kwanza kushinda ndani ya Champions League akimfunga Medeama FC ya huko nchini Ghana. Kwa hivyo hizi zote ni record na hizi zinabidi ziandikwe kwenye vitabu vya Dar es Salaam Young Africans kwamba mwaka 2023 Yanga baada ya miaka 25 ilifuzu kuingia tena hatua ya makundi, lakini tarehe ya siku ya jana tarehe 20 Disemba 2023 Yanga ndio ilishinda mechi yake ya kwanza kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika toka ianzishwe. Elewa hii kwamba toka Yanga ianzishwe kwa mara kwanza imeweza kushinda mechi ya kwanza siku ya jana kwenye hatua ya makundi. Kwa hivyo hizi zote ni rekodi ambazo zimewekwa na Dar es Salaam Young Africans. Yes, huyu anasema Yanga Afrika wameshinda mechi ya kwanza group stage ya CAF Champions League. Mechi ya kwanza ya group stage kwenye uwanja wa nyumbani. GSM awakening the sleeping giants in Young Africans. Hii timu umri wake ni miaka 88. Anaandika mzee wa Jambia anasema mediocrity was killing this giant club. Kama wewe ni gongoazi, comment hapo asante GSM. Na nimeshasema hata mkifungwa mechi zote zilizobaki mimi siwadai chochote. Mmeshafikia malengo yenu ambayo ni kushinda mechi. Kila mtu atahukumiwa na standard zake mwenyewe. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I promise you babla. Hiki kikosi cha Yao Toula ni Dan Alves au ni nani? Anauliza kama swali hivi. Comment ni zipi? Comment ni nini? Huyu anasema Yanga bana wanaanzaga hivi, utasikia malengo yetu group stage. Mwisho wa siku unakuta wanapigiwa mifataki hotelini wasipate usingizi. Anasema wewe unasema asante Mo ama okay. Anasema tuseme asante GSM na wewe utasema asante nani? Ndio maana kwetu hakuna umeme. Anasema una deni nao kaka. Je, Simba na wadai, promise nitakuwepo. Huyu akasema na wadai. Anasema sijakuzoea hivyo wewe. Anasema miaka 88 wameshinda tena, wamewafunga Wadigo, yani oya oya. Anasema thank you brother to admit that Young Africans is a sleeping giants. Nakumbuka hii issue ilileta mjadala sana huko nyuma wakati Young Africans wakiwa kwenye Confederation Cups. Anasema imekaa kitaalamu sana hii. Anasema hebu tuache bana. Anasema acha mambo yako basi bro. Anasema this is violence always. Anasema Yanga ni raha sana. Anasema vipi taifa alishaingia kwenye aibu leo ama bado? Anasema au Kyle Walker atakuwa huyu. Anasema ndo waache kutusimanga, uache kutusimanga. Anasema Shao, anasema medali ndio mafanikio. Sasa hivi Yanga inavunja kila aina ya historia. So what? Kwa hiyo hao ambao huwa wanashinda wana nini? Anasema mimi nadhani ndio sawa na wewe, ila Simba tujitathmini. Why Lobo? Kwani unga huu? Anasema hatujawazoea hivyo wewe na kaka yako. Anasema mzee wa Jambia toka mwaka gani kweli ndio wameshinda? Anasema Wilfried Zaha aituambia chukueni hiyo ya Otula ni mali kweli kweli. Anasema kikacheza mani yuna huyu jamaa alichokiandika ni hatari sana. Anasema nadhani ni wakati sahihi wa Babla kudai commission. Anasema mediocrity in English baba wewe si msomi. Anasema tatizo hizo ni shida zetu, ni shida zako wewe, hata ingekuwa na miaka 200 ndio mipango kucheza mwaka huu. Anasema kwani wakuwa wabishi wakimwambia ni timu ndogo tangia azaliwe leo kauona mwezi ase ni shida sana. Anasema sawa wachambuzi, muendeleze kutudai hivyo hivyo, na walai kama tutavuka kwenda robo tukikutana na mpinzani yeyote tofauti na Mamelodi tutawalipa deni na kuambia.
Anasema mzee wa Jambia, nasikia nasikitika sana. Jana kwa Mkapa nilishuhudia jezi fake zikiuzwa kama njugu. Imagine jezi zimeuzwa hadi 5,000 wakati vilabu vyetu vinapambana kwa hali na mali kujikomoa kiuchumi. Hivi hii inasababishwa na nini? Tafadhali nakuomba liongelee hili kwenye Sport HQ. Yes, hii ni Masheshe TV bana, the brand of East Africa. Make sure na ubonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuungana na sisi na uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunayaleta kupitia hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Asante, uwe na wakati mwema.